Naam, karibu sana. Tunamalizia mjadala wetu kuhusiana na umuhimu wa kuweza kuimarisha viwanda katika kaunti zetu ili kuweza kuimarisha uchumi na kuweza kubuni nafasi za kazi katika mchakato mzima wa ugatuzi ambao tuko nao unaendelea. Kumbuka awamu ile ya kwanza mwaka 2013 tulisema kwamba watu kwa hawajaelewa, lakini katika hiyo awamu ya pili tuliamini kwamba kutakuwa na maendeleo. Baadhi wanajituma na pia kuna imani, kuna baadhi bado wana mipango, labda hivi karibuni itaiva kama alivyosema Odhiambo, labda inapikwa. Kwa hiyo tuwe na subra, ikiiva tutaepuliwa. Lakini tusikie wakazi wa Bungoma wasemaje kabla kuweza kusikia kauli kutoka kwa wageni wangu wa siku hii ya leo.
Kutoka mwanzo tumekuwa tunaongea juu ya mambo ya industrial park, kwamba tujenge viwanda kadhaa mahala ambapo pametengwa maalum panapoweza kujengewa viwanda, na hiyo shughuli bado tunaendelea nayo kufuatia sheria ambayo iliwekwa, sheria inayohusu mashamba na sheria ambayo inahusu viwanda vitaimarishwa namna gani katika kaunti. Na pale ambapo tumefikia kuandama hiyo njia ya kuweza kuweka viwanda ni kwamba tumeweka mikakati ya sheria. Industrialization policy ishapitishwa tayari na County Assembly ya Bungoma, Industrial Parks Bill iko tayari na Investment Bill ya Bungoma iko tayari, Investment Policy iko tayari, zote zinaelekea bunge la kaunti ya Bungoma, ndiposa tuweze kutenda yote kulingana na sheria. Changamoto ambazo tutapata haswa katika hili swala la kuimarisha viwanda ni kwamba kupata shamba land ambako kwamba viwanda vinatakiwa viimarishwe imekuwa ni tatizo moja, kwa sababu kulikuwa na mashamba ya serikali iliyokuwepo kabla ugatuzi, na utapata kwamba mashamba mengi ambayo tunajaribu kulenga yamenyakuliwa, na hilo linatupa changamoto kidogo kwamba hatuwezi kwenda kwa kasi vile, lazima tutatue hilo tatizo la shamba. Na mbali na hapo, pengine siasa zetu pia zinaturudisha nyuma kidogo, kutoelewa haraka tungependa twende wapi kama kaunti, na tukubaliane kwa haraka kwamba ujenzi wa viwanda itakuwa ni jambo ambalo lazima tushughulike.
Naam, kilio cha Bungoma kuhusiana na umuhimu wa kuweza kuimarisha viwanda, nafikiri tumeweza kuyazungumza mengi, labda pengine kwa wale magavana ambao walikuwa na mawazo kama lakini hawajawafanyia kazi, kwa kuweza kumalizia, tunaweza kutoa kauli gani?
Manufacturing inaleta uajira ama ajira. Na I like the direction ambayo national government imekuja nayo ya kuhakikisha kwamba one of the big four items ni viwanda ama manufacturing. Lakini unakuta kwamba vipengele ambavyo viko katika ajenda hii ni kama kutengeza leather tanning, kutengeneza ngozi ya ng'ombe. Nasikia watu wa Nakuru wanalalamika hakuna soko ya ngozi ya punda, ambazo zote zinakuja kwa county government. Kwa hivyo nafikiri mimi kwa upande wangu naweza sema vitu viwili. Kwanza, national government ikae chini na county government wapeane pesa ambazo zinaweza saidia county government kuhakikisha kwamba viwanda hivi vimefanikiwa. Cha pili, nataka kuona zaidi county government ikitilia maanani vitu ambavyo tumeongelea. Kwa mfano, uliongelea kuhusu Kwale, kwamba iko na potential nyingi. Kuna korosho, kuna maembe, kuna machungwa, na hata hapo bado kuna maji ya bahari ambayo inaweza fanyiwa desalination na watu wakapata maji both for drinking and for irrigation. And so kuna potential nyingi katika taifa la Kenya ambayo inaenda unused, wasted, na si kwa sababu hakuna mipangilio, ila ni kwa sababu hakuna uongozi bora. Kwa hivyo county government pia itilie maanani kuwe na uongozi bora ya kuhakikisha kwamba viwanda hivi vimekuja into play.
Namna kwako unaweza kuzungumzia kwa Mkenya anayetizama kwamba Wakenya wanapenda kulalamika, lakini kuna Wakenya wengi ambao hawajishirikishi kuweza kujua nini kinaendelea katika kaunti yao, na pia wakaweza kufuatilia miswada ambayo inajadiliwa katika bunge la kaunti yao, angalau wakapitisha lalama zao kupitia wawakilishi wadi. Ili unaweza kuambiaje Wakenya kwa ujumla?
Lazima watu wawe na moyo wa kujituma. Huwezi ukawa utaletewa kila kitu kwenye sahani ungoje tu kula.
Kwa hiyo lazima kila mtu ajibike, ahakikishe kwamba anajua ni sera gani zinazoangaziwa katika kaunti yake, kuna opportunities gani katika kaunti yake, na kwamba anaweza faidika vipi yeye kama mwananchi katika ile kaunti. Kwa hivyo unaweza pata kwamba in as much as tunatarajia serikali kuu ifanye mambo mawili matatu, wewe kama mtu binafsi unaweza kufanya mambo mawili matatu yakaweza kuweza kujikimu kimaisha. Kwa hivyo unaweza pata kama cottage industries for example, wamama wamejibidisha sana, unapata wamevuna njugu, karanga, wameweza kutengeneza peanut butter na nini na nini. Kwa hiyo inatakana washikwe mkono na county governments waweze kufundishwa SPS measures. The other time ulisikia kwamba kuna matatizo ya aflatoxin maybe kwenye njugu, kwenye nini, wakaweze kuelimishwa wanaweza kustore vipi zile grains, kuhakikisha kwamba even watakapokuja kuproduce kwa hizo cottage industries zao wanaweza kumeet bado zile standards kama vile zinavyotakikana.
Lakini wewe kama mtu ambaye uko katika Chamber of Commerce na kaunti yako iko sawa, wanafuata ushauri wako pia, wanakuja, mmewasaidia kwa viwanda kaunti inayotoka ama pia hawajafika?
Tumeweza kuandaa hizo investment kiwapo viwanda vipo vyaja.
Kiwanda kipo vyaja.
Tunatarajia tuwe na kiwanda cha maziwa kikaweze kusupply Coast Province yote kwa mfano. Kwa hiyo matarajio yapo.
Kwa hiyo gavana anakuja kuchukua maoni.
Anakuja, tushamweleza kwamba kunao opportunity ya nani ya kuexport.
Naam.
Ziko ranches nyingi kule Taita. Kwa hiyo tunatakana tuwe na modern slaughterhouse ya kuweza kuexport nyama nchi za nje.
Sema mimi nasema asanteni sana kwa kuweza kuja. Bila shaka ni swala ambalo ni pana zaidi, na pia kama ulivyosema katika zile ajenda nne kuu za serikali pia lipo. Kwa tutafuta muda tukizungumza ajenda zile nne, tutawalika pia mje mtusaidie sana. Asanteni sana kwa muda wenu na kuweza kwa elimu yenu.